Tupo kwenye dirisha dogo la usajili, kumekuwa na tetesi ya baadhi ya wachezaji mbalimbali kujiunga na vilabu especially Simba, Yanga na Azam. Tukianza kwa upande wa Yanga, Simon Msuva ambaye juzi kati hapo tumeona JS Kabylie amevunja mkataba na yeye. Yanga amekuwa akihusishwa naye Simon Msuva. Kwa umri wake alionao, kiwango chake alichonacho hivi sasa, unadhani ni ingizo sahihi kwenye kikosi cha Yanga ikiwa kama watamsajili?
Angekuwa mchezaji wa kigeni ningesema sio sahihi, kwa sababu ni kama vile naye anaelekea jioni. Lakini kama ni mzawa anakuja nyumbani ni sawa, kwa sababu hata usajili wake unakuwa una proportion nyingi, lakini mchezaji ambaye tayari yupo kwenye timu yao, timu ambayo ndio iliyomtoa na kumkuza na kumfanya afikie mafanikio makubwa aliyoyapata. Kwa hiyo anajua timu inavyocheza na maeneo ambayo anakwenda kucheza. Yanga bado ana uhitaji. Ukiangalia Yanga bado kwenye eneo la winga bado hawako sawa, ukiangalia eneo la ushambuliaji bado wanalegalega. Kwa hiyo akipatikana kwa experience yake na uwezo wake alionao anaweza akawasaidia.
Lakini watu wengi wamekuwa wakihitaji kwamba tuingize vijana wapya kwenye hizi timu kubwa ambao wanaweza kusababisha pengine ziweze kufikia yale malengo ya kuwa majiant barani Afrika kama vile walivyo Ahly, Mamelodi tunawataja leo hii, Wydad, kwa sababu pengine walikuwa na maingizo ya wachezaji wapya ambao umri wao pengine unawaruhusu kucheza kwa muda mrefu sana. Hauwezi kama labda pengine kumrudisha Simon Msuva ni kama kuendelea kurudisha wakongwe ambao mwisho wa siku wanakuwa tena si msaada, mnakuwa tishio ndani lakini nje ya nchi mnakuwa timu ya kawaida.
Msuva ni mchezaji mkubwa, tushatoka kuzungumza hapa, mkubwa, ana experience kubwa, amechezea timu kubwa za Afrika Kaskazini na alikuwa anafanya vizuri, alikuwa ni regular starter kwenye vikosi, lakini pia national team ni miongoni mwa wachezaji ambao tunawategemea katika AFCON ya mwakani inaenda kutokea, waende kwenda kuibeba timu kutokana na kile ambacho wanacho. Kwa hiyo na wakati mwingine una malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi, lakini pia wakongwe ndio wanaowasaidia vijana sasa kuweza kufikia malengo yao. Ukiangalia uwezi kuwa na vijana wote, hata unazungumzia hali yao wanawazao kina Mahaluni ndani mwa watoto ambao ni wa umri mkubwa. Ukiangalia Wydad yao wana viungo wakongwe siku nyingi wapo, lazima wawepo, lakini sasa idadi ya wachezaji wakongwe haitakiwi kuzidi kuliko vijana wengi ambao wako nao. Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikijitahidi kugroom vijana wengi sana. Leo unazungumzia mtu kama ni Bwana Shomari, wakina Msheri, unazungumzia wakina Nixon yao, wakina Job wote, unazungumzia wakina Baka. Hao wote ni vijana ambao wameendelea kuamini na kuwapa nafasi. Juzi wamemchukua Shayani kutoka Zanzibar akakuja kwenye timu. Kwa hiyo lazima uwe na wao vijana, lakini uwe na watu ambao watakuja kuwaonyesha njia ili baada ya miaka miwili miaka mitatu waje kuchukua majukumu na kuweza kuyaendeleza.
Kwa jicho tu la nje kwa kitazama mwenyewe, ingawa tunaweza kusema ni kazi ya mwalimu, usajili wa Msuva ni wa kiufundi zaidi au wa kisiasa kwa unavyotazama?
Una malengo yote mawili, kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye kama nilivyozungumza ni mchezaji mkubwa. Kama ikitokea anarudi Yanga, maana yake kuna kitu kitakwenda kuongezeka kwenye timu kwa sababu ya thamani alionayo, lakini na ukubwa alionao. Lakini pia kwa mahitaji, Yanga ina shida kwenye eneo la wing na Msuva anacheza zaidi ya namba 1. Unaweza kumtumia namba 9, ukamtumia namba 10, ukamtumia winga ya kushoto au winga ya kulia. Na Yanga katika maeneo hayo ndio amekuwa na challenge. Na uzoefu alionao, kama atakwenda kucheza Yanga katika eneo la ushambuliaji, ukija kureflect na viungo alionao, tutazungumzia kina Maxi, Aziz na Pacome, bado anaweza kwenda kutoa kitu, kwa sababu ni mtu ambaye uwezo wa kufunga anao, anafunga katika mechi ngumu na mechi kubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri mchezaji ambaye kwa malengo alionao, na ukiangalia sasa hizi wanapambana at least washinde mechi zao mbili hizi ili waingie robo finali, na Msuva timu yake haikushiriki michuano ya kimataifa, maana yake ilikuwa haipo. Kwa hiyo kama atashinda, maana yake anaingia direct. Nafikiri unaweza kuwa usajili mzuri kwa muda mfupi kufanya Yanga wafikishe malengo yao ya msimu huu.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao waliingia kwenye dirisha kubwa la usajili, Hafiz Konkoni, Skudu Makudubela, kina Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua. Kuna baadhi wanaonekana kama vile kiwango chao kimekuwa pengine si kikubwa kulinganisha na vile ambavyo watu walitarajia. Mtu kama vile Hafiz Konkoni, kuna haja ya kuendelea kupewa muda pengine labda mpaka dirisha kubwa la usajili kwa kumtazama tu kwa nje?
Nafikiri Hafizi kwa muda aliopewa na kile alichokionyesha amefeli. Amefeli kwa sababu hata muda mdogo anaopewa bado anashindwa kuutumia vizuri. Kwa hiyo nafikiri hakuna haja ya kuendelea kuwa naye, kwa sababu ukiangalia ni tunasema ni matumizi mabaya ya resource, kwa sababu unakuwa na mtu ambaye unatumia gharama kubwa kuweza kumretain, lakini impact yake haipo. Unapokuwa na mchezaji wa kimataifa alafu anakaa benchi, wanaanza wachezaji wa ndani ambao yana gharama kubwa, wakati mwingine si sawa. Ni vema wachezaji hao ambao wanachukua mishahara mikubwa, wao ndio wanatakiwa waweze kutoili mara mbili kwa sababu ya kile wanachokipata. Lakini kuangalia kwa wachezaji wa Yanga na anachokifanya ni amefeli. Kwa hiyo ilikuwa ni vema waweze kumruhusu na pengine wachukue mtu mwingine ambaye atakuja kuziba nafasi yake, ili kuwe kuna maana ya kuwa mchezaji wa nje ambaye atakuwa na experience na kuweza kuwasaidia kwa michuano ya kimataifa.
Skudu Makudubela ni sahihi kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Yanga?
Skudu nafikiri alikuja, alikuwa na majeraha, Lakini akipata nafasi muda mfupi anaopata, unaona kuna kitu ambacho anacho. Kwa hiyo nafikiri bado anaendelea, anaweza akaendelea kupewa muda ili kuweza kutimiza utimamu wake na baadaye anaweza akaja kuwasaidia, kwa sababu ukiangalia hata akiingia dakika 10 15 anachokifanya, unaona ni mtu ambaye ana kitu cha ziada tofauti na huyu Hafizi ambaye hata akipewa muda hawezi kuprove kitu.
Tetesi bado ni nyingi. Kuna mtu kama vile Sankara Karamoko kutoka ASEC Mimosas amekuwa akitajatajwa na miamba ya Kariakoo hususan Yanga kwa kitu ambacho wanakihitaji Yanga kwenye kikosi chao hivi sasa. Umezungumzia kwenye safu yao ya mbele, unadhani Karamoko ni chaguo sahihi pengine kwa umri wake alionao na experience ambayo labda ameonyesha kwenye michuano ya kimataifa?
Kwanza nafikiri kwa ushindani wa ndani Yanga wanaweza kuwa na kikosi hiki hiki na bado wakapata matokeo, kwa maana wakachukua ubingwa. Lakini Yanga shida yao ni kwenye michuano ya kimataifa ambao bado wana mechi mbili sasa hizi ili kuweza kuhitimisha, kuweza kujua timu yao kama wanafuzu kwenda robo au hawafuzu. Sinkala tayari amechezea ASEC, kwa hiyo uwezo ukamchukua na haja kucheza na Yanga, kitu ambacho hakiwezekana. Lakini pia mchezaji ambaye yupo kwenye peak ndio anaongoza kwa magoli sasa hizi kwenye klabu bingwa kwa magoli 4. Kwa hiyo kama unaweza kutumia gharama kubwa ukamchukua mchezaji mkubwa ambaye usimtumie kwenye michuano mikubwa aje kucheza kwenye ligi, maana inakuwa hiyo ni biashara ambayo sio biashara sahihi. Ndio lugha sahihi, kwa maana ni biashara ambayo ni ya hasara. Ila kama angekuwa hajatumika kwenye michuano ya kimataifa na unajua kwamba unaweza kwenda kuchukua ukavunja benki ukamleta na ukaenda kumtia kupa kitu, ulikuwa mchezaji mzuri. Kwa hiyo kama ni kumhitaji, basi nafikiri iwe ni kwenye msimu unaokuja, kwamba unachukua mchezaji ambaye yuko strong, kijana, gharama kubwa, lakini ukija anakwenda kukusaidia, kwa sababu Yanga saa hizi watapambana kutafuta watu ambao at least watakwenda kuwafanya wamalize vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa. Changamoto tunazozungumzia za ufungaji sio kwenye ligi. Ligi bado wanafunga, ligi bado wanafanya vizuri, lakini kwenye michuano ya kimataifa ambako wana mechi zao mbili, mechi dhidi ya Belouizdad na Ahly ya Egypt.
Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar anatajatajwa sana kujiunga na Simba Sport Club kwa umri wake alionao, lakini pia performance ambayo anaionyesha kwa timu ambayo ameichagua ambayo pengine anahusishwa nayo ni sahihi kwake na pengine anaweza kufikia pale ambapo tunatamani kumuona Watanzania wengi.
Ni kijana mzuri, kijana ambaye ni promising player ambaye unaona kwamba ukimwangalia unagundua kwamba kuna kitu ambacho anakwenda kukionyesha, jitihada, nguvu, uwezo, akili, maarifa, kila kitu anacho. Lakini sasa changamoto itakwenda je kwenye hizi timu ambazo either ni Simba aweze kuiangalia, kwa sababu ukiangalia hizi timu wakati mwingine zimekuwa zikiua vipaji, kwa sababu ni timu ambazo hazina muda wa kusubiri, ni timu ambazo sio rahisi kukujaribu, kwa sababu mashabiki wake wana pressure. Utaingizwa mechi ya kwanza, ukifanya vibaya mechi ya pili watu hawakutaki tena. Ndio ubaya wa hizi timu, tofauti na hizi timu za daraja ya kati, mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka unakuja unakaa fit. Kwa hiyo inatakiwa tu mwenyewe ajiandae kisaikolojia kwamba timu hizi kama anakwenda Simba sio watu ambao watatoka na rekodi zako za nyuma kwamba Mtibwa alikuwa anafanya hivi, no. Hizi timu ambazo ukifika pale ukipewa nafasi dakika 10 onyesha kitu, dakika 5 onyesha kitu, hapo unaweza kuwa na mwendelezo. Lakini kinyume na hapo unajikuta msimu mzima unakwenda unakaa bench na hata kile ambacho ulikuwa nacho kinapungua na kuweza kuzima ndoto zako. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kuweza kujua kwamba mkataba wako utakuwa ni wa namna gani, lakini kubwa ni kuweza kwenda kuovercome. Mtibwa sio Yanga, sio Simba. Ukiwa Mtibwa unaweza kuwa ni free team na kutegemea wewe. Kwa hiyo unakuwa una utulivu wa akili, unakuwa umejiachia ukiamini kwamba chochote unachokifanya mimi ndio mwenye timu. Lakini ukija Simba na Yanga kuna watu ambao wana namba zao. Yaani timu haikuangalii wewe, inatakiwa wewe umwangalie ile saba, labda kama ni Fabrice Ngoma, Saido, au muangalie mtu kama Pacome, Azizi, wao ndio wenye timu zao. Kwa hiyo inatakiwa wewe ukifika pale uwe ni mchezaji wa kwenda kuhakikisha kwamba unawatengenezea mazingira mazuri hawa ambao wamechukua hizo timu. Hasa wakati mwingine hiyo character inafanya mtu aweze kuwa demoralized. Unaona kwa wachezaji wengi unashangaa akiwa kwa timu za katikati hizi anafunga sana sana, anafunga anafunga, akaenda timu kubwa anapotea, kwa sababu kule ndo alikuwa yeye anaamua kwamba mimi ndo naibeba timu. Ukija huku yaani uonekani wewe ndio ambaye inabidi hakikisha kwamba fulani anacheza. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Kwa hiyo lazima atoke, lakini ajue kwamba anapotoka anakwenda kukutana na changamoto ambayo hajakutana nayo kabisa. Kucheza na Simba ukiwa Mtibwa au na Yanga sio sawa sawa ukiwa Simba ucheza na Mtibwa, ni vitu viwili tofauti. Yaani ukiwa Simba ni tofauti kwa ukiwa Mtibwa ucheza na Simba tofauti. Kwa hiyo lazima hawezi kuelewa pia.
Waswahili waga wananena kama lisemwalo lipo, kama alipo pengine linakuja.